Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here I normally talk about construction related issues. And my people, I would like to thank you for your good, nice, continuous support. So today, I'm still somewhere in Kakamega County, Kakamega, area called Shinyalu, where I was doing a 3-bedroom gable roof na with an extended veranda, na nimeifanya, nimeimaliza. So I want you to learn, come let us learn and see how we can build a house without a lot of show off, bila kuingia kwa madoido mingi. Let's build a house with a target of a shelter. As I normally say, a house is a basic need and you must own a house. So hizi zingine hizi huwa ni design to show off, but once you have a house, you have a house. So here we were building a very simple house, 3 bedroom, the rooms are large, they are spacious, na tumeimaliza with only 64 iron sheets, okay? This house is taking 64 pieces of iron sheets from MRM, and they are versatile, matte finish, maroon in color. So here they are. I want you to come and see, learn, and let me take you across ili muweze kuona what you are doing and how it is done and why gable or not gable. So come with me as I take you through the whole process muweze kujua vile hii kazi huwa inatendeka.
So this house, vile nimesema, hii inaitwa gable. Gable is a roofing design where mabati huwa zina the water is dropping on two sides of the house.
Bomolekeo. Khora extension khura kando.
So this one is what we call gable. As I said in the earlier video, ni kwamba hii gable huwa inafanya nini? Ina save mabati. When roofing, when doing a building using gable roof, you will use less mabati and less timbers, but you'll have to use more stones kwa kujenga zile gable, ku make sure kwamba ziko complete.
Mama sabuni ilabakho kata sindakheshia. Ilabawo ilakhang'ara.
That's the difference between gable and a hip roof. And another challenge, I said that the gable itself, it will be somehow exposed on what? On rain. So hii nyumba nimeijenga, we have used only 64 pieces of mabatis, and in fact it was 64 because of the extended part of veranda. If it was not part of the house, ingekuwa just 60, but sasa imeingia 64 with a fascia board of 200 feet. Hiyo nyumba imekamilika. So this house is nice. Wewe jenga nyumba because you are building it for yourself. Hakuna mtu alikupea pesa kujenga, na kama kuna mtu alikupea basi utamlipa. So just build what you are comfortable with. So I said, and I know I say, and I want to repeat today, when roofing building, we have two steps yenye haufai ku make shortcut. One on foundation, two on roofing. Roofing is a finishing.
Ano wayinia silingi 500 tsionyene.
Make sure you use the best quality mabati and also a best quality fundi for you to get a better result. So ndio hii hapa umeijenga na imeleta two way, two sides.
Pesa ili khubarabara
So this house unaona inang'ara.
namuhesia 1000. Sindamanyire achera
The mabati are just original mabati from MRM. This one, the nearest dealer hapa ni Kisumu. So from Kakamega we had to buy them to Kisumu. So I would like to give you the house tour, tuone vile hii nyumba inakaa ili muweze kuielewa kwamba what we say or what we mean when we talk about building. Okay. So the mabatis are now shining, they are very well. And also we have something we call pitch roof. Roof pitch. The roof pitch is the desired height ile ambayo inapeleka roof kuenda juu. So for you to get ile a raised hip roof, kuwa tunaangalia hizi ukuta, pia tunaangalia the kiwango ya mawe yenye itaenda kwa hiyo nyumba. So like here, look at these gables, unaona iko sawa, mambo yote iko kamili, mambo iko sawa na nyumba nimeijenga na tumetumia machine cut stones. Okay? So this is the gable. Unaona hizi mbao tumezipaka wood preservative. They are very clean, ziko maridadi, zinang'ara. Now the next phase is to seal this gable, to put on the windows, na face hiyo sehemu ya roofing inakuwa mambo imeisha. Sasa unaanza finishing. So when building use machine cut stones, They will be costly wakati bado unajenga, but wakati unaanza plaster zitakusaidia kukata gharama because hautapiga plaster nje kwa hizo mawe.
Uyu lano umanyire ni jirani wo wa kudumu.
That's how hizo mawe huwa zinaenda.
Uno mulia naye ishida nende ira.
So on the other side tunapata kuna hii tunaita veranda, na veranda nayo pia nishaitengeneza iko kamili.
Hii nyumba unajua wazungu nini kikubwa wametunyanyasanga na hizi manyumba hizi.
Sasa nataka niwapee house tour tuweze kuona ndani. So this house, it has a double column.
Hiyo ndio imefanyanga tu kila mtu anakimbia kuenda Nairobi atafute kazi juu ya nyumba kubwa hizi.
Unaona hii double column, it usually comes very smart wakati unaifanyia finishing, huwa inakuwa very smart. Kisha fanyiwa finishing, alafu ikuje ifanyiwe molding, inang'ara sana.
Lakini vile mimi naona zinajengwa huku, hata kama haitanisaidia, wale watoto tutakuwa nao watakuwa tu sawa.
So this is on the veranda of this house. So this is our veranda, it is open na right now bado iko suspended na hizi miti, but once tumeitoa itakuwa sawa. So when entering this house, it will be having an open veranda. It will be open, the front veranda will be open. Na hiyo veranda ina measure 24 by 6. Okay? From the veranda naona hapa chini, that's why I normally say machine cut huwa hazijengi foundation. Hii ni mawe ambayo ilikuwa tu kwa hii nyumba, but unaona hiyo maji imefanya nini? Imefanya hiyo mawe iko wet. That's why you should avoid machine cuts in your foundation. So ukiingia tunapata lounge, na on this lounge tumefanya application ya, tumeshaweka pia ile what we call ceiling blundering, na most of the time hii blundering huwa tunaiweka tukiconsider the type of ceiling itawekwa kwa hii nyumba. So kama utaweka gypsum, mi na prefer kama utaweka gypsum, you have a plan for gypsum, tunaweza weka tu blundering kabisa kabisa because it won't be affected. Lakini kama utaweka the board ones, the cheap boards, ama let's say we have also what we call PVC and also the concrete one, hiyo nayo inataka mbao size kubwa. So this side, the lounge is measuring 24 by 18. Unaona iko na a large window, two large windows facing front side with a large double door ambayo pia imeserve purpose yake vizuri. So the partition was done using bricks, na hii mostly huwa ni njia ya kukata cost because I normally say when building, mambo yenye inataka pesa ni mingi. So ukipata any mahali penye itakusaidia kukata cost, you use it. So hapa partitioning was done using bricks. Na bricks, the reason why tuna prefer unaweza tumia bricks, bricks are cheaper na all inside parts will be done plaster on both sides. Sasa hata ukiweka matofali hakuna ile kitu uta regret because hata ungejenga na hii mawe bado ungepiga tu plaster. So to avoid that cost, unaweza fanya nini? Unaweza jenga na matofali kwa partition ya ndani. Okay. So hapa nje, hapa side kuna pia kitchen imeshikana na hii lounge, na hapo kwa kitchen kuna a back door ambayo pia kuna back porch imeshikana pamoja na hii kitchen. So iko in within the roof, sio ile kitchen iko extended. As I said, hii nyumba ni just a simple roofing design of gable, so the house inapata iko sawa. Okay, so ukitoka hapo wacha turudi huku kwa, na pia hapa umeona tumeweka blundering the whole room. Now room imekuwa complete. So hii in the long run hapa itakuja kuwekewa stairs hapo nje kwa sababu ya ground. And I said when you are buying a plot for building, fanya angalia area yako, angalia the ground. When the ground is slope, just know that it will cost you when it comes to building, because kujenga nayo hiyo ground lazima iletwe on level, na kuileta hiyo on level ni kuraise, na hiyo ni material, backfilling ni material. So on the other side we have two rooms, na luckily enough kwa huyu client alikuwa na mawe mingi, so mawe za kujenga gable ziko. Client ni kutafuta tu mchanga na simiti. In fact mchanga ako nayo, kutafuta tu simiti na kazi yake inaenda mbele.
Okay, so this is one of the bedroom measuring 11 by 12. In between the two bedroom kuna hii bafu washroom which is common ambayo itakuwa hii side, nayo pia tumeshaiweka na tukapiga what we call blundering. Okay, so bafu hii pia it is a long spacious one, ina measure 5, that is inside, kumaanisha nje, outside by outside to 6, so ndani ni 5 by 8. Unaona ni spacious, iko very well. Hata kwa hii ukuta hizi mawe unaona zimeshikana vizuri. Hapo ndio tutaweka ile hand wash basin, tuweke kioo na tuweke shower na tuiwekee ile. We can now choose to use the Asian toilet. By the way, kwa a common toilet most people huwa wako na mambo yao. A room ile iko na common toilet, I prefer that we use the Asian toilet sababu itakuwa inatumika na watu tofauti tofauti. So if you apply the English toilet, ile ambayo tunaita kama ya kukalia, I think that one should be private because of hygiene. Kitambo watu walikuwa na ugonjwa ingine ya kujikunakuna. So you make sure because of hygiene, a common toilet should be Asian toilet. Inafanya kila mtu anakuwa free, anybody attending that room. Okay? Though pia iko na challenges zake. Asian toilet, when the room is very much slippery, unaweza fanya nini? Inaweza kukuumiza mguu. So for a room to have an Asian toilet, lazima ikue a long strip ndio iweze kuaccommodate Asian toilet vizuri. I think you have noted that, so that ikupe space between hizi vitu ziko mara mbili. Hiyo choo ita serve purpose ya choo na utaenda hapo kuoga na sabuni, na sabuni huwa iko slippery, so chances of you sliding are very high, na ukislide mguu ingine kwa ile choo utapata injury. So for you to avoid that, make sure you have a long what room for to accommodate that toilet and a bathroom. Okay? Ama utafute kitu ya kufunika hiyo choo wakati mtu anaoga. So on the other side we have what we call the master bedroom. Iko hapa, ndio hii ina measure nayo 12 huh? 12 by 14. Nayo pia ni spacious enough, very large na iko sawa hii room. Mimi nimependezwa na planning ya hii nyumba kwamba the real owner ukitoka kwa lounge anakuwa one side, the other visitors ama wageni wanaenda side, watoto wanaenda side yao. Hii yote hii ni walk-in closet. This is a walk-in closet. Hapa ndio atapanga shoe rack, tutaweka wardrobe, tutapanga kila kitu ikuwa hapo na pia ikuwe na changing area. Huku kwingine, huku ndio itakuwa the washroom. Hapa tunaweza install bathtub ama tujenge just a good nice looking ile mzuri kama ile huwa inakuwa kwa Airbnb. There is another one moja niliona huko Mombasa, ile ilikuwa imetengenezwa. So that's how it's going to be. So hivyo na to make sure kwamba vile nilisema, this house you only enjoy this house when you have two things, water and electricity.
Nyango, tuende pale kwa gate pale juu, nitakubebea pale juu.
Utaenjoy hii nyumba ukiwa na maji because unafaa uenjoy hizo washroom, na utaienjoy ukiwa na stima ndio uweze kuona lights zako zikiwaka vizuri.
Kebakhana mba yalekha ino musumeno. Bayure ingo khandi Evans yetsere bila musumeno ndala.
The chandelier lights unajua pia zinapendeza. And that is life.
Mba yesa mumusumeno nebakurire musumeno chibiri.
So this life tunaiishi once, na the time you are in this life haufai kuteseka.
Babira nekhulakhalakana. Basi kekhola onge tabu.
If you have a chance ya kuwa na uwezo wa kujenga, me what I can tell you, I grew up in a family ambapo a certain situation kwamba nilikuwa naona mtu hana nyumba, those people were suffering. In our days watu walikuwa wanahangaika mambo na manyumba, but nowadays Mungu amefungua opportunities. So mimi kitu naweza kuchallenge, try to build a house as early as possible. Just start a construction pole pole. A good thing about a permanent house, at any stage utaiachia, it will just wait you there. Bora uwe umeiweka at a stage ile inaweza kuwa very safe. So at any stage yenye una reach inaweza kukungoja ukajipanga tena ukaiendeleza. That's why you need me. I give you a quotation and you start a programming yourself, upate uko na material hata kama ni ya kujenga foundation.
Tuje tukujengee nyumba na nyumba iwe sawa na iwe tayari. So like here kuna challenge kama hii foundation. Unaona the hole is this size, hii yote ni foundation. Na hii foundation ilikula because it need backfilling. Backfilling ni tipa za mchanga, na usipozieka hautakuwa na hii nyumba vizuri, na hapo ndio nilisema hakuna shortcut. So wewe ambaye hujaanza kujenga, by viewing this video you have now you have I want you to start building. Start by assembling any locally available material, na pia ujue, believe in yourself, ujue hii mambo itakuwa sawa, na change your behavior, manage yourself, because as I said, in everything character ndio ina determine kama utamaliza hii kitu ama hapana. So just limit your spending, avoid unnecessary expenditure. Alafu pia kama kuna kitu unatumia na si lazima, wachana nayo. And also whenever you get money, pesa inajua kutafuta shida sana. Put it in the materials, anza kununua vitu polepole na utakuwa unazipunguza. At the end of the day you'll be able to start constructing a house. Okay? And me Ken, I'm here to help you achieve your dream house come true. So may God bless you. See you in the next video.